Mwanamke ni aya mar'iya. Kuna aya maqrua, aya za kusomwa, na kuna aya za kuonekana. Mwanamke ni aya yenye kuonekana, ni tulizo afwan, ni tulizo la nyoyo zetu pahala popote. Anasema alimu mmoja wa Saudia, utasikia watu ulimwenguni wanasema iktashaft, iktashaft, yani nimevumbua, nimevumbua. Na mtu akivumbua anaita waandishi wa habari aje aeleze alichokivumbua. Sisi tunaishi hapa Afrika, wanakuja wazungu, mara utasikia Bismarck, sijui Bismarck, sijui nani amevumbua jiwe moja kule Mwanza, wametoka huko kwao wamekuja kuvumbua huko. Mwingine amekuja kuvumbua mlima Kilimanjaro, mwingine atakuja kuvumbua sijui Vasco da Gama amevumbua nini. Ni sisi tuko hapa hapa, wanakuja wanavumbua wanaenda, wanavumbua wanaenda, sisi tuko hapa hapa eh? Kwani kule alikuwa sisi hatuwezi kufika? Ala kulli hali, wasi wanavumbua tu, wanavumbua. Kama ni alimul ajinna, mwanachuoni katika mambo ya embryology, anakuja anasema nimevumbua, kama alivyosema Dr. Keith Moore, nimevumbua zile atwar za mwanamke anapokuwa mjamzito, nimevumbua. Kila mmoja anasema amevumbua. Sasa huyu alimu anasema amevumbua. Sikilizeni uvumbuzi wake. Anasema nimevumbua ukitaka kuishi vizuri na mke wako nyumbani. Mko tayari kuchukua uvumbuzi wake? Mko tayari? Nimesikia msikiti mzima, inaonekana sote tuna matatizo hivi. Imamu siku moja aliwaambia, jamani, asiye na ugomvi na mkewe akae, lakini kila mwenye ugomvi na mkewe asimame. Basi jopo lote msikitini wakasimama, umeonyesha kila mtu ana ugomvi na mke wake. Kakaa mmoja hajasimama, wakamhusudu kama mashaallah, mwenzetu hana ugomvi na mkewe. Nasema hebu tuambie raha unazozipata. Sema hamna raha, mimi nimepigwa mpaka miguu nimevunjwa. Ningekuwa mwanzo mimi kusimama, lakini mke wangu karateka amenipiga miguu yote hii haifanyi kazi. Kwa hiyo tukisema hapa nani ana matatizo, atasimama imamu na maamuma. Kwa hiyo dawa aliyovumbua huyu Dr. Abdullah Al-Qarni anasema amevumbua yeye, ukitaka kuishi vizuri na mke wako. Kwa hiyo anasema ukitaka kuishi vizuri na mke wako, kila kunapotokea ugomvi kubali makosa, hata kama wewe ndo mkosaji. Ni kweli au sio kweli? Kubali makosa, mamake, ni kweli mimi nimekosa, mimi sina adabu kweli kweli, alafu najitia makofi kuna basi sirudii tena. Hawa wanawake ni wapole sana. Basi mume wangu yamekwisha. Wakati yeye ndo kakosa, akisema mimi ndo nimekosa, utaishi vizuri. Yajalu Allahu ayyamaka kullaha afrah, siku zako zote nyumbani zitakuwa za harusi tu, maadamu una mwendo huo. Lakini sisi wanaume, bwana, unampa bichwa huyu, haiwezekani, nanuna wiki nzima, na wewe ndo umekosa. Wewe arrijal qawwamuna ala nisa. Majibu yako ukiulizwa kejeli, kibri. Mmoja alimuuliza mumewe, mume wangu, mbona zile zawadi zawadi ulizokuwa ukiniletea wakati kabla hujanioa sasa hivi huniletei? Mume akahiyo, ulionapi mvuvi akimvua samaki anamlisha chambo? Mvuvi akishamvua samaki, wewe uliona wapi anampa chambo kule na ameshamvua? Maana mimi siku zile ilikuwa na kuvua tu. Ndio maana leo naleta saa, kesho naleta simu, kesho kutwa handbag, kesho kutwa naleta kaabul ali, kesho kutwa naleta dresi. Akisha kuchukua ukifika nyumbani hakuna kitu, kwa sababu ni samaki, kisha kuvua chambo hawezi kukupa. Ndio maisha ya ndoa, ndio ukweli wenyewe. Ndio maana mmoja katika Arabu anasema, idha raaita rajulan yaftahu baba sayaratihi lizawjatihi fa'lam anna ihdahuma jadida.
Ukimwona mwanamume anafungua mlango wa gari yake kumfungulia mkewe, tambua kwamba mmoja katika viwili hivyo ni kipya, ima gari mpya au mke mpya. Sasa mara nyingi gari huwa mpya, ile si chune. Maana kuna wengine ukiingia tu kwenye gari yake atakwambia mlango tunafunga polepole. Sasa usibang the door. Ni gari ya milioni 40. Sasa anamfungulia mkewe kwa sababu gari mpya, au mke anakuwa mpya, kaolewa jana, basi anaonyeshwa kidogo mapenzi. Baada ya wiki nini, mambo yanarudi pale pale, mvuvi na samaki na chombo na chambo baada ya kumvua. Lakini man arafa Allah, mwenye kumjua Mwenyezi Mungu, haya mambo hayawi katika nyumba. Siku zote zinakuwa zako za furaha. Unakubali wewe kumeza machungu, unakubali umekosa hata kama umekosewa, kwa sababu Mtume SAW salam ametufundisha akatuambia, hawa wanawake khuliqna min shay'in a'waj min ad-dhila, wameumbwa na mbavu, mbavu imetokana katika mbavu na mbavu zimepinda. Idha dhahabta tuqimuha kasartaha, ukitaka kuzieka sawa unazivunja, na ukiendelea kuishi nazo hivi hivi unaishi na kitu kilichopinda. Fastausu binnisai khaira, kaeni vizuri sana na wanawake, usianini nyinyi kwa nyinyi. Istausu yani utlubu lwasiyata min ba'dikum ba'dha, kuhusu hawa wanawake mfuate mtu khabir, ameishi katika ndoa. Alhamdulillah, tunao wazee hapa wameishi miaka 40 na wake zao, miaka 30 na wake zao, hawakukosana hawa. Kachukue ujuzi na elimu, mliishi vipi? Atakwambia asilimia kubwa ya haya ambayo tumeyazungumza hapa kwamba hata kama yeye alikuwa nakosa, lakini mara nyingine nasema mimi ndio mkosaji, anayafungia baadhi macho ili mambo yapate kwenda. Ukimtaka mtu au mke bila ya kasoro, utaishi ukiwa mjane siku zote, huna mke. Sote tuna makasoro chungu nzima. Basi kaa ukimjua Mwenyezi Mungu, huyo mke pia itakuwa kwako wewe ni mzuri, huyo huyo ambaye anakukera kwako ni mzuri. Ndio maana bwana mmoja Mwenyezi Mungu alimpa mtihani wa mwanamke mwenye tabia mbaya, watu wakamwambia taliqha ma dharra law talaqtaha, hakuna madhara, mwache, mpe talaka aende. Akasemaje? Akhsha an utalliqaha fayubtala biha ghairi, naogopa nikimwacha utakwenda kuwa mtihani kwa atakayemuoa, kwa sababu mwanamke huyu namweza mimi tu,